Mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona nyuma yangu ni wahitimu ambao wameshiriki ama wanashiriki katika mahafali haya kwa siku hii hapa ya leo, na wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kuingia ukumbini. Na pata nafasi ya kuweza kukutana na baadhi yao wakiwa wanaelekea katika kujipanga. Habari yako?
Salama.
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Victoria Kazibila, ni mhitimu kutoka Sharda University.
Victoria, unajisikiaje siku ya leo?
Kwa kweli najisikia furaha, namshukuru Mungu, nawashukuru Global, nawashukuru na pia na wazazi wangu kwa kunipa upendeleo ule, kwa sababu haikuwa rahisi kwa kweli.
Tanzania ina mtaalamu gani kutoka Sharda, India?
Okay, nimesomea cardiovascular technology, kwa hiyo I'm a cardiovascular technologist.
Wow, cardiovascular technologist.
Yeah. Yes.
Safi kwa kweli. Unajivunia nini sasa katika yote hayo ambayo umekuwa nayo au hata tu umekuja ukiwa na taaluma hiyo?
Kwa kweli najivunia kwamba nimeweza kusoma na ninajua nitawasaidia Watanzania kwa ujumla na nchi kwa ujumla. Watu wanaosumbulia matatizo ya moyo tutawasaidia kwa sababu ndio tulichokisomea. Ndio.
Na uzuri Tanzania sasa tuna taasisi nyingi kubwa zinazohusiana na masuala ya moyo ikiwa inaongozwa na JKCI.
Ndio kabisa.
Naam.
Kabisa, tutakuwa pale au tutakuwa sehemu nyingine yoyote ambayo kuna wataalamu wa moyo watatukuta, hamna shida.
Unawaahidi nini wa Tanzania?
Kwa kweli nawaahidi kufanya kazi yangu niliyosomea kwa bidii na nawaahidi wazazi wangu kwamba sitowaangusha katika ile.
Naam. Kozi yako ni adimu sana katika nchi zetu hizi.
Ndio. Kozi ni adimu na haipo Tanzania. Kiukweli nawashukuru sana Global. Yaani kwa mapendekezo yenu mmetusaidia mpaka tuko hapa.
Safi sana.
Ndio.
Lakini kuna mdogo wako mmoja au wawili au watatu ambao wanatamani kuondoka au wanajiandaa kuondoka sasa. Unawaambia nini? Unawaasa nini kule wanakoenda ili warudi wakiwa wazuri kama wewe ambavyo umerejea?
Na wahasa wawe focused na shule, wakienda kule wasijichanganye wala wasifate mambo ambayo hawakuwafata walivyoenda shule au walivyopelekwa na wazazi wao shule. Wawe focused, alafu pia wamtangulize Mungu. Yeah.
Nakushukuru sana, sherehe njema.
Asante.
Asante sana. Lazima uweze kuzingatia kile ambacho kimekupeleka shule ili basi uweze kurudi ukiwa ndani ya joho kama hivi ambavyo tunawaona wenzetu wameweza kurudi na majoho haya. Habari yako brother?
Salama tu.
Hongera bwana, umependeza sana.
Asante sana.
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Ronald Paris Limo, ni mhitimu kutoka chuo cha Jiangxi University of Chinese Medicine kilichoko mji wa nchi ya China, lakini mji wa Nanchang. Na nimehitimu kozi ya udaktari.
Unajisikiaje sasa dokta?
Najisikia vizuri sana, najisikia furaha, nashukuru Mungu kwa kunisaidia kufikia siku hii ya leo.
Miaka yako yote haya hiyo ya degree ulikuwa unajisikiaje au ulipata ulitegemea kwamba leo tutakuwa hapa?
Kwanza nikuibie siri.
No.
Mimi mwanzoni nilikuwa sijapanga kusoma udaktari. Nilikuwa napenda kusoma sana engineering. Lakini baadaye wakati naendelea kusoma, naendelea kuexplore, nilipofika A level nikaona kwamba naipenda zaidi biology. Kwa hiyo ndio ikanipelekea kwamba niende nikafanya udaktari. Lakini pia naamini kwamba ni wito ambao nimeitiwa kwa ajili ya kusave Watanzania na wanadamu kwa ujumla.
Kweli. Unawaahidi nini sasa Watanzania, serikali yako ambao kwanza ilikupa kibali cha kwenda nje lakini sasa umerejea, unawaahidi nini au unawaambia nini?
Kiukweli ahadi ninayoweza kuwapa ni kwamba kuwa mzalendo kwanza kwa kurudi kwanza nchini, lakini cha pili kutumikia nchi yangu kwa namna yoyote ile ambayo nitapangiwa, lakini kufanya majukumu yangu katika weledi wa hali ya juu. Yes, kama daktari, na kusave humanity ndio kitu ambacho tunafanya madaktari. Kwa hiyo nitafanya hilo kwa nguvu zangu zote na kwa akili yangu yote na kwa uwezo wangu wote. Yes.
Asante sana, nikutakie sherehe njema.
Asante sana.
Asante sana. Kuileta furaha nyumbani ni uzalendo wa kwanza kama daktari hapa alivyozungumza. Lakini vile vile pia serikali, hii ni bidhaa kubwa sana ambayo tuko nayo hapa. Tuna madaktari, tuna wafamasia, lakini vile vile pia tuna watu wa engineering.
Tuna watu wa arts na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu ndio wakati wa kuweza kuwatumia vijana hawa shupavu kabisa ambao wameona kwamba no, lazima wailete furaha nyumbani tuweze kusherehekea pamoja na ndugu jamaa na marafiki. Mimi naitwa Daniel Mngoma, tukiendelea kukujuza yale ambayo yanajiri hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam.